Karibu Tuzo Online.
Kufanya kazi na binadamu ni kama pande mbili za shilingi, yaani huwezi kuvitenganisha katika maisha ya kila siku. Hata ukienda katika maandiko matakatifu kama Biblia imeandikwa, asiyefanya kazi na asile. Yaani mtu ili upate chakula lazima ufanye kazi kwa jasho likutoke. Lakini pia wahenga hawakukaa mbali, wanakuambia usione vyaelea ujue vimeundwa, ili mtu asitamani cha mtu mwingine bali atafute mwenyewe. Duniani kuna mambo sana, yaani kuna nchi ambazo watu wake ni wavivu kweli kweli. Unaambiwa Mtanzania ukitaka kumdhulumu basi andika maelezo mengi kama kitabu, yaani wavivu kusoma. Lakini hizi ni nchi 10 tunazokuletea leo, watu wake ni hatari kwa uvivu. Sasa ngoja tuanze ile listi yetu ya nchi 10 zinazoongoza kwa watu wake kuwa wavivu duniani. Namba 10 ni Marshall Islands. Hii ni nchi ambayo inaundwa na baadhi ya visiwa vinavyopatikana katika bahari ya Pasifiki, ikiwa inapakana na Ufilipino na Indonesia. Ilipata uhuru wake mwaka 1986 kutoka mikononi mwa Marekani. Unaambiwa asilimia 43.5 ya watu wake wanafanya kazi chini ya kiwango, yaani ni wavivu. Nchi namba 9 ni Colombia. Hii inapatikana Amerika Kaskazini na ni moja ya nchi ambayo watu wake ni wababe kweli kweli, lakini imo kwenye listi na asilimia 44 ya watu wake ni wavivu kweli kweli. Nchi namba 8 ni Suriname kutoka Amerika. Inaonekana watu wa huku si watu wa kazi kabisa. Hii nchi inapatikana Amerika Kaskazini, pia ikiwa kaskazini mwa bahari ya Atlantic, mashariki mwa French Guiana na kusini mwa nchi ya Brazili, na asilimia 44.4 watu wake wanafanya kazi chini ya kiwango. Nchi namba 7 ni Cyprus. Hii ni nchi kisiwa ambacho cha tatu kwa ukubwa na maarufu katika bahari ya Mediterranean, ikiwa kusini mwa Uturuki, magharibi mwa Syria na Lebanon na kaskazini mwa Misri. Katika listi, asilimia 44.4 ya watu wake kazi kwao ni kama paka na panya. Nchi namba 6 inashikiliwa na Costa Rica. Bado bara la Amerika linazidi kutisha kwenye top 10 licha ya kuaminika kuwa watu wengi wenye vipaji asilia hutoka huko. Costa Rica ipo Amerika ya Kati, ikizungukwa na bahari ya Pasifiki na Caribbean. Yenyewe asilimia 46.1 ya watu wake kama ni kutegea basi watakutegea kweli kweli, yaani ni wavivu wa kazi. Nchi namba 5 ni nchi ambayo inaaminika mpira umelala huko na imetoa wanamichezo hatari kweli kweli kama Pele, Ronaldinho, Ronaldo de Lima na Neymar. Ni nchi ya Brazili. Licha ya kuwa na vipaji vingi katika soka, bado asilimia 47 ya watu wake ni wavivu sana. Yaani ukiona Neymar hataki kukaba, wala usishangae kabisa. Nchi namba 4 ni Iraq. Licha ya kuwa mafundi wa mabomu ya nyuklia, lakini watu wa nchi hiyo sio watu wa kujishughulisha kabisa kufanya kazi. Yaani asilimia 52 ya watu wa Iraq ukiwapa kazi ya kumaliza hekari moja, basi utakuta robo tu ndo imeisha. Hizo zingine hawawezi kuzimaliza. Ni sawa na kulazimisha punda kunywa maji. Nchi namba 3 bado ni kutoka Uarabuni, kule Saudi Arabia. Yaani hawa jamaa ni matajiri wa mafuta haswa, lakini swala la kujituma katika kufanya kazi bado kabisa liko nyuma kwao. Asilimia 53 ya watu wake ni kutega kazi kwa moyo mmoja kabisa. Nchi namba 2 ni American Samoa. Hii ni nchi yenye muunganiko wa visiwa vitano ikiwa upande wa kusini mwa bahari ya Pasifiki. Hawa ni asilimia 53.4. Asilimia hiyo ya watu wake, kama akienda kuvua samaki akafanikiwa kumpata samaki mmoja, kwake anatosha kabisa. Hawataki kujituma kabisa kwenye kazi. Sasa ni nchi namba 1, nayo ni kutoka Uarabuni, wakiwa matajiri wa mafuta, Na huku ndiko utawakuta mabosi wa Emirates, si wengine bali ni Kuwait, ikiwa katikati ya mipaka ya Saudi Arabia na Iraq. Wao asilimia 67 ya watu wanafanya kazi chini ya kiwango kweli kweli. E bwana, kama ulikuwa unahisi Tanzania kuna wavivu, basi jua kuna nchi watu wake ni wavivu haswa. Endelea kuwa active katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kujua mambo mbalimbali tunayokuletea. Subscribe hivi sasa na bonyeza kengele ya notification. Lakini unaweza kutuambia kwa Tanzania unadhani ni mkoa gani ambao unaongoza kwa uvivu?